Ndio.
Na Waashdodi waliposikia kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea,
Kazi ya kujenga Yerusalemu inaendelea au imeanza? Ujenzi. Sikilizeni, ujenzi. Wewe una furaha kujenga nyumba, una furaha kujenga kiwanda, una furaha kujenga ndoa yako, una
kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea, na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa,
Mahali palikoharibiwa, mahali ambapo shetani aliharibu, alibomoa, pameanza kujengwa. Naomba fungua masikio yako mpaka mwisho. Nimesema Nehemia. Endelea soma.
Basi wakaghadhibika mno.
Wakaghadhibika. Hebu jiulize, hawa watu wameona Nehemia ameanza kujenga nyumba ya Mungu, ameanza kufanya vitu vitakavyoletea taifa, watu faida. Hawa watu wakaghadhibika mno. Nimesema unafuatiliwa, mama yangu, baba yangu. Unapofanya vitu vya maendeleo kwa wengine hawalali, wanakaa usiku kucha wanawaza wakufanye nini, wakati hujaomba msaada kwao. Twende sawa.
Mstari wa 8, wakafanya shauri wote pamoja,
Sikiliza hapa, nimekwambia wachawi wenye wivu, waganga na washirikina huwa wanafanya kazi kwa pamoja, wanafanya kazi kwa ushirika, tofauti na sisi. Mwenzetu akipata shida wala hatuna ushirika, lakini angalia, Biblia inasema wakafanya mambo kwa ushirika, kwa pamoja. Twende pia pale, twende.
wakafanya shauri wote pamoja
Wakafanya shauri katika mambo ya siri kwa pamoja,
kuja kupigana na Yerusalemu
kuja kupigana na Yerusalemu
na kufanya machafuko humo.
na kufanya machafuko humo. Hebu sema amen. Yerusalemu yetu leo ni kanisa. Maadui wanapokaa wanafanya vikao vya siri kule nje, ili makanisa yetu yasiwe na amani, yasiwe na utulivu, ndoa zetu zisiwe na amani, zisiwe na utulivu, familia zetu zisiwe na amani, zisiwe na utulivu. Kumbe kuna watu wamekaa vikao kuja